Huzuni. Sasa na adui anachofanya ni nini? Anakuwa yeye anakuwa na haraka, anakuja mapema. Ukishapitia changamoto tu, yeye anakuwa kimbelembele. Kuna mahali umekosea, kuna mahali umemfanya Mungu dhambi, ndio maana. Kuna mahali hujaomba sawa sawa, ndio maana. Kuna mahali anaanza kuonyesha mapungufu ili kukupunguzia ujasiri ndani yako. Hebu sema Roho Mtakatifu nisaidie. Ongea kama mtu anayeomba, Roho Mtakatifu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla bosi amekubadilikia ofisini. Ghafla katika watu waliopunguzwa na wewe umepunguzwa. Unaanza kuhuzunika. Unakuja kanisani unalia, unalia, unalia. Tunataka mtumishi wa Mungu leo ana mzigo wa kuomba. Kumbe ameona yupo kwenye listi ya wanaopunguzwa kazini. Sasa yale machozi, kama angekuwa kama Ayubu, unajua, kwa sababu unajua kuna watu wa aina mbili ndani ya kanisa. Kuna watu ni kama Ayubu, wachache sana, na kuna watu kama mke wa Ayubu. Unanisikia? Ayubu alijua kwa nini Mungu anampitisha, mke wake hakujua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule asiyejua akaanza kumsumbua anayejua kwamba wewe mume wangu, mateso yote hayo na unakaa tu hapo una amani. Mkorofisha huyo Mungu ufe tu ukapumzike vizuri. Anaambia unaongea kama miongoni mwa wanawake wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri Ayubu ndo mwanaume wa kwanza kushinda jaribu la mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Sijakosea. Simenielewa? Jerry, usiogope kuongea. Sawa? Nasema tena kwa damu ya Yesu. Bwana akupe upako. Nafikiri Ayubu ndo mwanaume wa kwanza kushinda jaribu lililotoka kwa mwanamke wa karibu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia. Hadi Ibrahimu alifeli. Anaambiwa lala na kijakazi. Baba wa imani aliingia mkenge kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Aliingia cha kike. Bwana asifiwe. Akazaa na mjakazi. Baba wa imani alifeli. Ayubu hakufeli. Ndio maana kwenye Biblia inasemekana Ayubu alikuwa kabla ya Ibrahimu. Kitabu cha Ayubu ni kitabu cha mwanzo zaidi. Sio kwamba ni mwendelezo, kwa sababu kipo katikati, sio mwendelezo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mama kwa moyo wa huruma. Yule mama hakuwa na nia mbaya jamani. Ni moyo wa huruma. Wanawake wana huruma. Mnanisikia watumishi wa Mungu? Wanawake wana huruma. Wana huruma sana. Nikubalie. Bwana asifiwe. Wanawake wana huruma. Na ndivyo alivyo. Ukiona kuna mwanamke hana huruma, you are finished. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya sifa ya mwanamke lazima awe na huruma. Nasikia watumishi wa Mungu. Ndio maana mwanamke anaweza akawa amezaa mtoto akawa na ulemavu mbaya akampenda hivyo hivyo. Kiwango chao cha huruma kiko vizuri, kiko juu sana. Sio baba. Nimeona hamjawahi kuona yule mwanaume amekimbia mke wake kisa anazidi kuzaa tu. Hamna mtoto wa tano, wa sita. Hey, akakimbia. Jamaa akamwacha mke wake peke yake. Anakimbia. Wanaume wengi hawanaga huruma. Huruma. Sio wote, wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ila wanawake wana huruma. Kwa huruma akamwambia mume wangu, mkufuru Mungu ufe ili ukapumzike vizuri. Sijui kama alikuwa anajua kama kuna jehanamu ya moto ukijiua. Bwana asifiwe. Ukapumzike, ni huruma. Inawezekana pia mke wake Ibrahimu alikuwa kiwango chake cha kiroho kiko chini. Unajua moja ya changamoto ya maisha ya ndani ya kanisa, mara nyingi mwanaume akiwa na bidii sana, wanawake wanakuwa zero brain kwenye mambo ya kiroho. Zero kabisa. Zero spiritual. Inakuwa mavivu. Mimi nimeona kuna wengine hadi ni maaskofu, wake zao ni wavivu kwenye mambo ya kiroho. Kwa sababu mume wake ana cheo, ana kitambi, anakula posho labda ya kanisa. Mama ni mvivu, hata ukimsikiza akiongea mambo ya Mungu anaongea sio ujinga, yani anaongea havieleweki. Lakini ndio utakuta mama askofu, mama mchungaji. Kwa sababu gani? Kumtafuta Mungu amemwachia mume wake peke yake. Unanisikia? Sasa ni mfumo fulani baadhi ya watu wa kiroho wako nao. Yaani mume akiwa na bidii sana, mama ana drop down. Mama anakuwa. Sasa wengine ni kwa sababu wanaume hawawavuti wake zao. Umenisikia vizuri? Wengine ni kwa sababu wanawake wengine ni viburi. Waume zao watu wakiambia baba, amini mama, mke wangu, baby, honey, leo twende kwenye mkesha. Ah, mimi nimechoka bwana, wewe nenda kaniwakilisha. Nashangaa kwenye mkesha wa vijana kila siku anapatikana mwanaume, mke wake hapatikani. Mnafikiri siku zote anachoka? Viburi. Ikae kwenye rekodi.
Bwana Yesu asifiwe. Ni viburi. Baba anaenda mkesha, twende basi mama. Ah, wewe ndio mimi nimechoka. Na inatokea mimi kesho asubuhi nataka nioshe vyombo asubuhi. Mkesha. Baada ya kuolewa. Baba kila siku, jamani, mbona kila siku tunamuona tu fulani yuko hapa peke yake, mke wake tumuoni? Ni vile tu kwa sababu sisi wakorofi. Na ile mimi ninavyojiona, ninavyozidi kuzeeka, nitakuwa siogopi watu. Nitaanza kuwauliza watu maswali magumu. Wewe mke wako yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Si ndio kazi ya mchungaji? Tena mkiwa mmefungia ndoa hapa hapa ni raha sana. Sikuogopi. Si wote nawajua. Wewe mbona hatukuoni? Wewe mbona hatukuoni? Bwana Yesu asifiwe. Ndio raha ya watu hapa hapa. Unawauliza vizuri. Bwana asifiwe. Maana yake moja ya hatari mbaya ni kuwa na gepu kubwa ya kiroho kati ya mume na mke. Ni kitu kibaya sana. Kwa sababu mtakapopitia changamoto, kuna mmoja atataka kusimama kwenye wazo la Mungu na msimamo wa kimungu, kuna mwingine anataka mlisofu kimwili. Gap kubwa kati ya wanandoa ni hatari sana. Na ndio kilichotokea kwa Ayubu, ndio kilichotokea kwa Ibrahimu pia na Sara. Unajua ilikuwaje? Ibrahimu, Mungu anamwambia Ibrahimu, makali mpaka kama majira kama haya Sara atakuzalia mwana. Sara msikia Mungu anaongea. Maandiko yanasema akacheka. Unajua kucheka? Tuiona, tutaona. Mungu anamwambia wewe Sara, kwa nini umecheka? Sema eti labda kama Mungu sijacheka. Hamjasoma Biblia. Anamwambia sijacheka. Mwenzake Ibrahimu atafakari mwakani kalikamata. Yeye akacheka, unajua kicheko cha kutokuamini kile cha wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Mungu anamwambia mbona Sara umecheka? Amecheka. Sara anasema sijacheka. Yaani hata gap kati ya baba na mama. Yaani wana ndoa lakini gap ni kubwa ya kiroho. Ndicho kilichomponza na Adam vile vile. Gap kati ya mume na mke ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata ushuhuda mzuri wa mchungaji anaitwa Pastor Enenche, Paul Enenche. Anasema mimi kuanzia nilipokuwa na mke wangu Dr. Paul Enenche ndio wa Nigeria. Anasema kila fundisho niliyokuwa nalisikiliza na yeye nilimpa asikilize. Kila nyimbo ya kuabudu niliyokuwa naisikiliza naipenda na yeye nampa aisikilize. Nikiingia kwenye maombi naambia na yeye mwenyewe alikuwa anamwambia baba na mimi naingia kwenye maombi. Umeelewa sawa sawa? Kwa sasa hivi mizani imebalance kiasi ambacho anajisikia comfortable kuwa na mke wake mahali popote. Hawezi kuwa jaribu lake. Lakini baba mkubwa, baba mtumishi, anakuja kuwahudumia mabinti tu, mama kakaa pale amekasirika. Mbona yule binti umemwangalia vile? Unawahudumia mabinti tu peke yake, wakaka waone ndani. Distance gap kati ya mke na mume spiritual. Unanisikia sawa sawa? Au ndio ile unamaliza huduma, ukirudi nyumbani unamkuta amevimba. Mbona kuna dada ulikumwekea mkono kichwani, umemwekea mkono kifuani, ulikuwa unatafuta nini? Ulikuwa unatafuta, utaniambia leo, haiwezekani. Na yule dada nitakwenda kumfuata, ataniambia mna nini kati yenu ninyi wawili? Upako wote uliotoka nao kanisani unaenda kumalizikia nyumbani. Kesho unakuja ukiwa mtupu. Kabinti kako chini sana, mke wako yuko chini, wewe mwanamume uko juu kiroho. Unaona vitu ambavyo havielewi kabisa. Ni hatari mojawapo ambayo imewazuia wachungaji wengi wasiongezeke kiroho na makanisa yao. Makanisa mengi watumishi wa Mungu mnayoyaona hayaongezeki, si kwa sababu wachungaji hawapendi makanisa yao yaongezeke. Kuna makanisa ambayo baba mchungaji na mama mchungaji wanagombana sana sirini, vita ni kali. Baba hata akisimama hana ujasiri tena, mama moyo wake haumsupport tena mume wake. Kesi gap ya kiroho, gap ni kubwa. Hebu sema Roho Mtakatifu nisaidie. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Wanawake sema Roho Mtakatifu nisaidie. Sema Roho Mtakatifu nisaidie. Nakuja hapa kuolewa na watumishi. Sasa hizi nakuona una bidii. Baba mumeo akishakuwa mtumishi tayari hatukuoni tena. Ah, pastor, kuosha vyombo. Ni mko watu wawili, mnatumia vyombo kiasi gani ambavyo haviwezi kumaliza kwa lisali moja? Kuna meza mimi anachanganyaga sana kwa washirika. Bwana Yesu asifiwe. Unajua baba, unajua sisi wewe oa tu utajua, utaona.
Wanatuletea hekima za kibinadamu na za kipuuzi. Watu utaona yaani wanatulingishia. Bwana Yesu asifiwe. Kana kwamba sisi hatujui kuosha vyombo. Bwana asifiwe. Ni nini? Gap. Gap. Gap ni kitu kibaya sana. Gap ya kiroho kati ya mume na mke ni kitu kibaya. Na gap ya kiroho kati ya wazazi na watoto ni kitu kibaya kingine. Wazazi wengi wanawasahau watoto wao kwenye mambo ya kiroho. Kwa sababu huyu bado mtoto. Akikua ataamua mwenyewe. Hapana. Mtoto haachwi ajiongoze. Mtoto analazimishwa kumpenda Mungu. Mmesikia ushuhuda wale kijana pale, si ndio? Jana kwa mliokuwa kwenye mkesha. Mliokuwa kwenye mkesha jana wa vijana, mkesha. Bwana asifiwe. Mmoja akatoa ushuhuda huo. Unalazimishwa kufunga, tunafunga, utake usitake. Unajisikia ujisikii. Mimi nimeokoka kwa namna hiyo. Hautakiwi kuamini maamuzi ya mtoto wako. Mtoto hapewi choices kabla ya umri wa miaka 18. Huna choice. Mimi nisikia sawa sawa. Mimi vitu vingi vizuri nimepandiwa na wazazi wangu wakiwa bado hawajaokoka, ila walikuwa wana dini. Kwa hiyo nilikuwa nalazimishwa kwenda kanisani kila siku, hivyo hivyo wakiwa wana dini. Nisipoenda kanisani sili chakula. Sipewi hela ya asubuhi ya kula chapati na vitumbua. Mimi nilikuwa napenda sana kunywa chai. Nilikuwa na birika langu la chai, sipati nisipoenda kanisani Jumapili. Nilikuwa najisikia vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikujua Mungu ananisaidia kupanda kitu gani. Mpaka sasa hivi ndo naelewa. Naelewa watumishi wa Mungu. Tunasema watoto kusiwe na gap kubwa ya kiroho. Sema eti baba mchungaji lakini watoto wake ni wasela tu mtaani. Gap. Ni wazazi na watoto. Bwana asifiwe. Watoto hawaambii unajisikia kwende. Utaki shauri yako. Au mwingine wewe baba, alafu wakati mwingine ukuta wazazi nao hawaelewani kwenye hawakubaliani kwenye kuwalea watoto. Mama anamwambia, baba anasema nye twende. Anasema baba nani, waache tu. Watajielewa tu baadaye. Wanawake wapumbavu. Bwana asifiwe. Mwache tu mtoto bwana, usimsukume tayari. Hajaanza kupata akili. Saikolojia sasa kuanzia miaka 3 mtoto anaanza kukamata vitu kwenye kichwa chake. Anaelewa vitu. Miaka mingapi? 3. Kwa unaweza ukaanza kutumia chelewa kumwadhibu akiwa na miaka 3 anapokosea. Sababu unapokiacha ndio anakistore, anakihifadhi. Anajua kumbe mama yangu yuko hivi. Kumbe baba yangu yuko hivi. Unasema mtoto ana miaka 5, mwache tu, mwache tu. Ah, my God. Bwana atusaidie. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wetu ambao wametulea miaka ya 90 huko mpaka 2000. Wametulea vizuri sana. Wametulea vizuri sana. Mimi nilikuwa sina option ya watumishi wa Mungu. Can you believe mimi nimeogeshwa mpaka darasa la 5 naogeshwa. Najiona kabisa yani naogeshwa huko najificha. Mama asione vitu vingine. Ole wako ujifanye umemtangulia mama kwenda kuoga kabla hajakwambia kwenda kuoga. Ukioga mwenyewe bado anakuogesha tena. Yaani nina akili kabisa mama anachonifanyia sio sawa. Lakini no option. Anatafuta dodoki. Unajua dodoki nyinyi? Dodoki mnalijua? Hataki kujua kama unaumia au huumii. Ole wako lalamike, unakula kofi. Unajua kofi inayochanganyikana na maji maji. You don't know. Kwa darasa la 5 nalazimishwa kuogeshwa. Na akili ninazo kabisa ni. Mama bwana, mama bwana. Sina option. Bwana asifiwe. Kuokoka kwangu ni hivyo hivyo. Ananiambia njoo kaa hapo chini nikuhubirie injili. Sio ile njoo basi tukuhubirie mtumishi. Kaa. Yaani unasikiza kwa lazima injili. Mimi hubirie injili kwa lazima. Nimeshamaliza kula chakula cha mchana, nataka niende kwenda mpirani. Lakini nilikuwa nacheza mpira. Mimi ni mchezaji by nature. Nina kipawa cha mpira wa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Taanza mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Ninacho hicho kipawa kabisa. Sasa nimeshakula saa 8, nataka ni shashiba ugali wako na maharage, nataka kwenda uwanjani. Wewe njoo, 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 njoo. Kaa hapo chini. Anakufungulia kitabu cha Danieli. Ananisomea hukumu za siku ya mwisho. Ndio injili yangu. Mimi nimehubiriwa kwa hukumu za siku ya mwisho. Ndio kichwa nifanye okoke. Ananifungulia Ufunuo. Ananisomea masuala ya pakanga. Unajua pakanga kwenye Biblia? Oh, hamjasoma kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema habari ya malaika ambaye ataweka mguu mmoja kwenye maji, mguu mmoja kwenye ardhi, kwenye nchi. Anapiga kelele siku ya mwisho.
Anasimulia habari ya dunia kukunjwa kunjwa kama karatasi. Ikawa mwanzoni mama ananivuruga, lakini baada ya kama wiki moja nikaanza nikilala naanza kuota anayenihubiria, yananitisha kama vile siku ya mwisho imefika. Nikaanza kuokoka. Mimi nimeokoka mara nyingi, kila wiki nilikuwa naokoka. Sikumbuki nimeokoka mara ngapi, lakini kila wiki nilikuwa naokoka. Nikisema kila wiki maana yake ni kila wiki. Unaelewa kila wiki. Zamani kulikuwa na television moja imeanza kidini ile Agape. Wale ambao mnaifahamu Agape ya mtumishi wa Mungu Fernandez. Bwana asifiwe. Kila Jumapili nilikuwa nasubiri amalize mahubiri aite watu mbele. TV yangu ya Chogo ilikuwa TV yetu ya Chogo iko pale juu ya kabati. Naenda pale chini, TV iko juu, nasubiri aanze kusema Bwana, sema Bwana Yesu, na mimi niko Bwana Yesu, natubu dhambi zangu. Natubu ili Yesu akirudi nisiende motoni. Ndio kitu nifanya niokoke. Mimi sijaokoka ili nibarikiwe kwa kweli. Ingawa kubarikiwa nabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeokoka ili nisiende motoni. Ndio sababu ya kuokoka. Mnanisikia? Sikuwa mgonjwa, sikuwa na shida yoyote, nimeokoka ili nisiende kuzimu. Naogopa moto wa jehanamu. Hicho ndio kinachofanya niokoke. Hebu Roho Mtakatifu atusaidie. Nasema Roho Mtakatifu atusaidie. Nasema Roho Mtakatifu atusaidie. Sasa maombi yanatusaidia kuunganisha nguvu zetu, amini mawazo yetu na njia zetu na njia za Mungu. Ukiomba utajua kwa nini unapitia changamoto unayopitia. Ukiomba utajua kwa nini unapitia. Hutalia kwenye kila kitu. Naelewa watumishi wa Mungu. Ni kama yule kipofu, amezaliwa kipofu. Akasema huyu amezaliwa kipofu ili kazi za Mungu ziweze kudhihirika. Sasa angejua mapema asingepata shida. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo. Si kila tatizo ni tatizo. Kuna matatizo mengine Mungu ameyaruhusu ili ajitwalie utukufu. Kuna mengine ameyaruhusu ili kutengeneza uvumilivu ndani yako, maana wewe sio mvumilivu. Kuna mazingira mengine Mungu ameruhusu kwenye maisha yako ili kukutengenezea unyenyekevu, kwa sababu wewe sio mnyenyekevu. Mimi nimeona mwingine kwa sababu ya kujihesabia haki sana, Mungu amemruhusu awe anakosea sana na watu wanajua makosa yake, ili kumtengenezea unyenyekevu, ajione na yeye ni mtu, yani avunjike, kumvunja. Mnanisikia watumishi wa Mungu? Si kila tatizo unaloliona ni nini? Ni tatizo. Ayubu akasema kwa Mungu hatupati mema peke yake. Anamwambia mke wake tunapata na mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Maana nazijua njia zake Mungu. Kuna wakati akiamua anajiamliaga tu Mungu. Hivi jamani, fikirieni kama vile kama ndo baba yako. Eti adui yako anakuja, anamwambia unamwona Ayubu? Yeye ndo anamwanza shetani. Unamwona mtumishi wangu Ayubu? Alafu anamwambia basi nenda kamjaribu. Imagine. Yaani mateso ya Ayubu ni kwa sababu tu Mungu alikuwa anajaribu kuprove point kwa mtu mwingine. Kama vile unabeti. Sasa anabeti na shetani, Ayubu hawezi kunikana. Shetani anamwambia atakukana. Hawezi kunikana. Mungu anasema, na shetani anasema atakukana. Kama tumjaribishe. Yaani shida mashindano yenu inanihusu nini mimi? Serious, yani tuongee reality. Unajua tukienda mbinguni, sijui kama Ayubu kishamuuliza baba huko mbinguni. Inabidi amuulize, kweli Mungu, mateso yangu yale yote sababu ni hii tu, huyu jamaa ndio ulikuwa mnabishana, mnabeti na maisha yangu. Serious. Bwana Yesu asifiwe. Mnabeti na maisha yangu. Hilo tu. Watoto wote wamekufa, mifugo yote imekufa, siku moja imeibiwa, siku hiyo hiyo moja na siku ya pili yake magonjwa kwenye mwili wangu. Tajiri naanza najikuna. Hey, eti kwa sababu tu kuna watu wanabeti katika ulimwengu wa roho. Atakukana tu. Hawezi kuonekana. Atakukana tu. Wewe hujui kinachoendelea huko duniani. Unasema tu ninachojua mteteaji wangu yu hai. Na siku moja atasimama juu ya nchi, atanitetea. Bwana Yesu asifiwe. Hicho tu. Huwezi kuwa na huo usemi kama hujui njia zake, kama hauamini katika mawazo ya Mungu. Sasa ili uweze kuwa na huo uwezo wa kuamini njia zake, kuelewa mawazo yake, uwe mwombaji. Unapoomba, Roho Mtakatifu anaanza kukuelekeza mambo. Kuna mambo, kuna maelekezo mengine ni binafsi mno, huwezi kumshirikisha mtu mwingine. Na ndio maana moja ya siri ya maturity katika roho ni kuwa na siri za kiroho ambazo hakuna mwingine aliye nazo. Huwezi kumwambia kila mtu. Ukiona unajua kila kitu ambacho wengine wanakijua, maana yake bado haujamachua. Naongea na mtu hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ya kiroho Mungu atahakikisha unapokaa kwa muda wa kutosha mahali pa maombi na yeye, ataanza kuyafunua mambo. Kuna vitu ataviruhusu, atakupa darasa ambalo Huwezi kulisema kwa kila mtu, I tell you, huwezi kusema kwa kila mtu, ila kwako wewe itakuwa inakupa mahali pa kusimamia na confidence ya kusimama na mbele za Mungu kwa ujasiri. Utajua, utajua, utaona, utaona. Endelea kumpenda Mungu kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Endelea tu na maisha ya maombi. Maisha ya maombi sio adhabu, ni lifestyle. Ukiamua kutune in ni rahisi sana. Kwamba mimi ni utaratibu wangu, kila saa 6 nina muda wa risala kuomba, kila saa 5 nina muda wa risala kuomba. There is no nothing ambacho kinaweza. Nikiwa kwenye lori, nimesafiri kupitia lori, saa 5 ikifika nitaambia dereva, naomba hapa nyuma nifanye maombi, uendelee na safari. Unaelewa vizuri eh? Maadamu muda wangu wa patano na Mungu umefanya nini? Umefika. Hayo ndio yalikuwa maisha ya Danieli. Bwana asifiwe. Yes, consistency, kudumu mahali pa maombi. Luka 18 mstari wa kwanza akasema imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Na wewe nakuombea kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana akupe ile roho ya neema na kuomba. Maisha ya maombi yawe sehemu ya maisha yako ya kila siku katika jina la Yesu aliye hai. Nimesema kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Nimetamani kugusa vitu viwili lakini tumeishia kwenye kitu kimoja ambacho Yes, asante Roho Mtakatifu. Tutaendelea na haya masomo na Mungu mwaminifu atazidi kukubariki siku kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Asante Roho Mtakatifu. Nataka tukae mbele za Mungu. Kama ni dakika 15 tuko nazo, kama ni dakika 20 hivi. Bwana asifiwe. Ni nini? Gap. Gap. Gap ni kitu kibaya sana. Gap ya kiroho kati ya mume na mke ni kitu kibaya. Na gap ya kiroho kati ya wazazi na watoto ni kitu kibaya kingine. Wazazi wengi wanawasahau watoto wao kwenye mambo ya kiroho. Sasa huyu bado mtoto. Akikua ataamua mwenyewe. Hapana. Mtoto haachwi ajiongoze. Mtoto analazimishwa kumpenda Mungu. Mmesikia ushuhuda wale kijana hapa leo, si ndio? Jana kwa mliokuwa kwenye mkesha. Mliokuwa kwenye mkesha jana wa vijana, mkesha. Bwana asifiwe. Mmoja akatoa ushuhuda huo. Unalazimishwa kufunga, tunafunga, utake usitake. Unajisikia ujisikii. Mimi nimeokoka kwa namna hiyo. Hautakiwi kuamini maamuzi ya mtoto wako. Mtoto hapewi choices kabla ya umri wa miaka 18. Huna choice. Mimi nisikia sawa sawa. Mimi vitu vingi vizuri nimepandiwa na wazazi wangu wakiwa bado hawajaokoka, ila walikuwa wana dini. Kwa hiyo nilikuwa nalazimishwa kwenda kanisani kila siku, hivyo hivyo wakiwa wana dini. Nisipoenda kanisani sili chakula. Sipewi hela ya asubuhi ya kula chapati na vitumbua. Mimi nilikuwa napenda sana kunywa chai. Nilikuwa na birika langu la chai, sipati nisipoenda kanisani Jumapili. Nilikuwa najisikia vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikujua Mungu ananisaidia kupanda kitu gani. Mpaka sasa hivi ndo naelewa. Naelewa watumishi wa Mungu. Tunasema watoto kusiwe na gap kubwa ya kiroho. Sema eti, baba mchungaji lakini watoto wake ni wasela tu mtaani. Gap. Ni wazazi na watoto. Bwana asifiwe. Watoto hawaambii unajisikia twende. Utaki shauri yako. Au mwingine wewe baba, alafu wakati mwingine ukuta wazazi nao hawaelewani kwenye hawakubaliani kwenye kuwalea watoto. Mama anamwambia, baba anasema nyie twende. Anasema baba nani, waache tu. Watajielewa tu baadaye. Wanawake wapumbavu. Bwana asifiwe. Mwache tu mtoto bwana, usisukume tayari. Hajaanza kupata akili. Saikolojia sasa kuanzia miaka 3 mtoto anaanza kukamata vitu kwenye kichwa chake. Anaelewa vitu. Miaka mingapi? 3. Kwa maana unaweza ukaanza kutumia chelewa kumwadhibu akiwa na miaka 3 anapokosea. Sababu unapokiacha ndio anakistore, anakihifadhi. Anajua kumbe mama yangu yuko hivi, kumbe baba yangu yuko hivi. Unasema mtoto ana miaka 5, mwache tu, mwache tu. Ah, my God. Bwana atusaidie. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wetu ambao wametulea miaka ya 90 huko mpaka 2000. Wametulea vizuri sana. Wametulea vizuri sana. Mimi nilikuwa sina option ya watumishi wa Mungu. Can you believe mimi nimeogeshwa mpaka darasa la 5 naogeshwa. Najiona kabisa yani naogeshwa huko najificha. Mama asione vitu vingine. Ole wako ujifanye umemtangulia mama kwenda kuoga kabla hajakwambia kwenda kuoga. Ukioga mwenyewe bado anakuogesha tena. Yaani nina akili kabisa mama anachonifanyia sio sawa. Lakini no option. Anatafuta dodoki. Unajua dodoki nyinyi? Dodoki mnalijua? Hataki kujua kama unaumia au huumii.
Ole wako lalamike, unakula kofi. Unajua kofi inayochanganyikana na maji maji. You don't know. Kwa darasa la 5 nalazimishwa kuogeshwa. Na akili ninazo kabisa ni. Mama bwana, mama bwana. Sina option. Bwana asifiwe. Kuokoka kwangu ni hivyo hivyo. Ananiambia njoo kaa hapo chini nikuhubirie injili. Sio ile njoo basi tukuhubirie mtumishi. Kaa. Yaani unasikiza kwa lazima injili. Mimi hubiria injili kwa lazima. Nimeshamaliza kula chakula cha mchana, nataka niende kwenda mpirani. Lakini nilikuwa nacheza mpira. Mimi ni mchezaji by nature. Nina kipawa cha mpira wa miguu. Bwana Yesu asifiwe. Taanza mazoezi. Bwana Yesu asifiwe. Ninacho hicho kipawa kabisa. Sasa nimeshakula saa 8, nataka ni shashiba ugali wako na maharage, nataka kwenda uwanjani. Wewe njoo, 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 njoo. Kaa hapo chini. Anakufungulia kitabu cha Danieli. Ananisomea hukumu za siku ya mwisho. Ndio injili yangu. Mimi nimehubiriwa kwa hukumu za siku ya mwisho. Ndio kichwa nifanye okoke. Ananifungulia Ufunuo. Ananisomea masuala ya pakanga. Unajua pakanga kwenye Biblia? Oh, mjasoma kitabu cha Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema habari ya malaika ambaye ataweka mguu mmoja kwenye maji, mguu mmoja kwenye ardhi, kwenye nchi. Anapiga kelele siku ya mwisho. Anasimulia habari ya dunia kukunjwa kunjwa kama karatasi. Ikawa mwanzoni mama ananivuruga, lakini baada ya kama wiki moja nikaanza nikilala naanza kuota anayonihubiria, yananitisha kama vile siku ya mwisho imefika. Nikaanza kuokoka. Mimi nimeokoka mara nyingi, kila wiki nilikuwa naokoka. Sikumbuki nimeokoka mara ngapi, lakini kila wiki nilikuwa naokoka. Nikisema kila wiki maana yake ni kila wiki. Unaelewa kila wiki. Zamani kulikuwa na television moja imeanza kidini ile Agape. Wale ambao mnaifahamu Agape ya mtumishi wa Mungu Fernandez. Bwana asifiwe. Kila Jumapili nilikuwa nasubiri amalize mahubiri aite watu mbele. TV yangu ya Chogo ilikuwa TV yetu ya Chogo. Iko pale juu ya kabati. Naenda pale chini, TV iko juu, nasubiri aanze kusema Bwana, sema Bwana Yesu. Na mimi niko Bwana Yesu, natubu dhambi zangu. Natubu ili Yesu akirudi nisiende motoni. Ndio kitu nifanye niokoke. Mimi sijaokoka ili nibarikiwe kwa kweli. Ingawa kubarikiwa.